Hii mheshimiwa, ni kuahidi naizindua leo. Hii naivaa leo na kwenda nayo Benjamin Mkapa kwenye jambo langu. Naenda na jezi ya taifa, toko wa taifa kwenye mechi pale Benjamin Mkapa. Nitavaa leo ya kwanza, nitaenda nayo pale. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie mashabiki wapenda mpira na wote ambao wanaitakia mema taifa letu. Yamezungumzwa mengi mazuri hapa, lakini uzuri wenyewe ni ubora wa jezi ambayo Sandaland ameizindua. Sawa, kama kuna mwaka tumepata jezi za taifa, basi ni mwaka huu. Huu ni mwaka ambao tutoe maua mengi kwa Sandaland kuhakikisha ametuletea jezi yenye ubora. Unajua miaka ya nyuma tulikuwa tunavaa jezi za kujificha jificha za timu ya taifa. Kwanza uzielewi elewi. Jezi zipo kama 90 hivi. Lakini sasa hivi kuna jezi tatu zimetolewa za nyumbani, ugenini na hii third kit ni jezi ambazo ukizivaa unakuwa uko proud na taifa lako. Kwa sababu jezi ni nzuri. Kwa hiyo niwatie moyo wafadhili wetu hawa kwa kazi nzuri walioifanya, lakini waambie Watanzania sasa hapa ambako tumeanzisha vita ya jezi feki, mfano wake tuanze kwenye jezi ya timu ya taifa hii ambayo imezinduliwa leo. Utakapoona Mtanzania mwenzako amevaa jezi kanjanja, jezi ambayo sio original, wewe kuwa mlinzi wa kwanza wa kuiripoti, kwa sababu nataka tupambane ama bwana waone faida ya kuwekeza kwenye timu ya taifa. Jezi ya kuvaliwa na Mtanzania ni hii. Jezi ya kuvaliwa Mtanzania ni hii. Jezi ni hii. Ukiona umevaa jezi tofauti na hii, ujue nayo ni miongoni mwa haramia ambao tunawatafuta. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, huu ndio wakati wa kuisupport timu yetu. Tunakwenda kwenye michuano ya AFCON mwakani inshallah. Tuende tukiwa tumevaa jezi zetu tumependeza, tujiandae kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo inshallah.
Hali kutokana na ubora unaweza kusema kwamba haya ni mapinduzi kwenye upande wa
Sandaland mapinduzi alianza kuyafanya kwenye kiwango alichowekeza kwenye jezi. Nafikiri watu wame story. Ni kiwango kikubwa zaidi kwa national team kupata kwenye udhamini wa jezi tu. Tukawa tunasubiri sasa fedha kuja na ubunifu, ndio ilikuwa swala Tanzania wanajiuliza hilo. Nini kinafuatia fedha? Lakini Sandaland ameonyesha kwamba kimya kingi kina mshindo. Hakukurupuka. Baada ya kutia fedha tukaja kuzindua hapa hapa. Leo amekuja kuzindua tena jezi kali kweli kweli. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa ndugu yangu ya biashara ya jezi kwenye timu ya taifa. Sasa tunavaa jezi ambazo unaweza ukatembea nazo ukiwa uko proud kwa taifa lako.